Nendeni mkajipange, mtuletee maendeleo, na nyinyi wananchi zindukeni. Mimi siogopi kusema bwana, wacha nseme ama niongee initoke. Yule ambaye atasikia imemuuma, niko mimi sina hata grili, mlango wangu ukiupiga teke tu huko ndani, njoo nichukue nipeleke huko ukutani nikajigonge, bi mkubwa apate milioni 2, manake tangu nianze mimi kufanya kazi sijampa hata 100,000. Sasa badala ya kungoja nife na njaa ama nife na maradhi ambayo labda nitapelekwa hospitali na hakuna huduma nzuri, wewe nirahisishie tu nipeleke huko ukutani, lakini ukweli lazima tuongee na watu, tukiongea tusikiane. Wakati umefika wapwani, tuamkeni, ndipo twachekwa na kina Murkomen, twakejeliwa. Wamekula wameshiba mpaka wanateuka tena, wanatuteukia sisi wenyewe. Asante Murkomen, habari zako tulizipata, twakushukuru sana. Mwambie rais twampenda. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Sisi Milani. Ndugu zangu, mimi ni wenu Mariam Bindo kutoka Kwale, wenyewe wananiita Bindo la Kwale. Likuwako nataka kuchachawiza kidogo kuhusu mambo yanayoendelea. Nafikiri ndugu zangu wa Pwani, tangu jana jioni kuna kiangaisho kinazunguka kwenye social media kuhusu matamshi ya waziri wetu Murkomen. Waziri Murkomen jana alitukumbusha ya kwamba, ama ni quote maneno yake, alisema, kwa nini watu wengine wanaandamana na sehemu zao zina nafuu kimaendeleo? Mbona watu wa North Eastern na wa Pwani wasiandamane na wao ndio wana matatizo chungu nzima? Nikimnukuu asema wapwani hawana maji ya safi ya kunywa, hawana huduma bora za afya, mahospitali that is, hatuna better health facilities. Na ni ukweli, ukiangalia kwa mfano hiyo referral yetu ya Msambweni, it's very pathetic. Hatuna barabara, hatuna makazi, watu wetu hawakuelimika, watu wetu hawakusoma wengi kulinganishwa na regions nyingine, lakini hatuandamani. Ndugu zangu wa Pwani, sijui yale maneno mnayachukuliaje nyinyi. Mimi nayachukulia yale maneno yako na kejeli nyingi, yaani ni kama ambaye mtu ameshiba sasa ndipo anatutapikia, yuatukumbusha matatizo yetu, matatizo ambayo sisi twategemea hiyo serikali itusaidie, haitusaidii, lakini yeye anatucheka, anatumoka kama ambaye yuasema wapwani wanateseka na wenyewe ni mboze oho, hawana wasiwasi wenyewe. Na ukiangalia ni ukweli, hatuna wasiwasi kwa sababu sisi twawakilishwa na viongozi wetu. We ukiangalia viongozi wetu wako na shida, ukiangalia viongozi wetu wako na machungu ya haya matatizo tunayoyapitia sisi, eh? Vijana wetu hawana ajira kweli. Tembea na hii barabara hii ya kutoka Mombasa Lungalunga hii, kando kando ya barabara vijana wetu kuanzia saa 4 mpaka saa 6 za usiku wako maskani wanakula mogoka. Hawana kazi, hawana biashara, hawana shughuli, hawana dili nzuri wala mbaya, wako tu wamekaa maskini. Na viongozi wetu walivyokuja majukwaani juzi na hii empowerment programu yao ya mchongo, walipanda watuambia vita vya bara sio vyetu, tuviache sisi. Huwa nawaangalia nyinyi mnaosema ati wengine wa kabila nyinyi ndio swafi, mwatutenga sisi na Kenya, mwasema watu wa huko wapiganie shida zao, wao wana shida, sisi hatuna shida, sisi tuko sawa sisi, maanake tulipewa mawaziri. Nyinyi kwa wenzetu kapelekwa empowerment program za maana, kwa wenzetu kapelekwa vitu ambavyo baada ya hapo mtu yajitegemea, kijana yajitegemea, mama yajitegemea, maisha yao yanasonga mbele. Kama ni empowerment wanafanyiwa real empowerment, muliiona nyinyi na Oscar Sudi. Huku kwetu tuliletewa nini? Nyinyi mlituambia tusiende maandamano, ndiyo hayatuhusu. Sabasaba ya huko haituhusu, ndiyo. Mumetufanyia nini? Kama county governments, nyinyi magavana mliokuwa vitini mwanzo, three of you mulikuwa kona chance ya kuempower kina mama na vijana. You had those departments, na mpaka sasa wale walio mamlakani wako nayo hiyo chance. Mwatufanyia nini? Hakuna project ambazo ziko na sustainability plan.
Project mnazokuja nazo ni za kila wakati wa kura, za kuwatafutia umaarufu mupate kura. Huku kwetu kina mama walipigwa magurupu huku wakafunguliwa VSLA. Kitambo walikuwa wakiambiwa hisa zipo, utavuna ulichokipanda, ekeza. Hisa zilikwenda wapi? Zilipitisha mtu wakati huo. Saa hizi kunkuja tenda, utazisikia zatajwa tenda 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 tenda. Kimaliza zero. Biashara faida haionekani. Women representative kuna ngafu huko. Umeempower vipi kina mama na vijana wewe mpaka sasa mwaka wa tatu umeisha huu? Mumetufanyia nini? Kuna mwingine yuko ubavuni mwa rais huja akasema mimi niko karibu na rais, mimi rais, mimi sijui nina nini, na viatu vyangu vya kodonkodo. Wewe wakaa kando kando ya rais. Yaani msaada ulioona waweza kusaidia nao watu wa Kwale kuja na kijijagi cha maragwe tu uteke kuryu kuryu. Yaani tuendelee kuwa maskini. Nyinyi vipi bwana nyinyi? Kama mumeamua kusaidia watu wenu, saidieni watu wenu. Kama mmeamua kutetea watu wenu, nendeni mkatetee watu wenu. Bado chance iko. Nendeni mkaseme huko, mwambie Murkomen badala ya kutucheka watuletee vitu vya kisawasawa. Watufungulie hiyo Shimoni Ports, walete makazi hapa, vijana wapate ajira. Na ile miradi yote ambayo imekufa ifufuliwe huku. Mwenda huko mwenda kunyamaza. Mkija hapa mwapanda majukwaani wenzenu. Sisi tuna matumaini na nyinyi ndio mwasema tushukuru tulipata mawaziri wawili. Twawasikiza mawaziri, mumetuletea nini? Mwaja tuonyesha mafashion. Watoto wasafi wasafi, kina mama wasafi wasafi. Mwasifiwa wenyewe hapo, mwasifiwa na mambo ya ngono. Nyinyi watu wa pwani, nyinyi mwanzo juzi mliniudhi sana nyinyi. Nyinyi wa mwasema hamtaki siasa za matusi, hamtaki matusi. Hayo mliotuletea juzi si matusi hayo. Ati empowerment program ambayo ikitoka hapo kina mama watapata shilingi 350 ama shilingi 500 individually ndio kuwa empower, lakini mumetuhujumu. Mwanamke umesimamishwa hapo, mwanamke wa Kiislamu. Unamuona huyu? Ni mweupe huyu, una haja ya kuwasha taa wenyewe watu. Hey! Mwingine yaambiwa geuka. Huyu ukilala naye huyu uamki saa 1 mpaka saa 4, wenyewe mwapiga makofi, kinyume na mila na desturi zetu za Kiislamu na za Kimijikenda. Very, very opposite. Twawasikiza mtuambie mmetuletea nini? Mlichokileta hatukioni. Mwaja tuonyesha show tu. Ati kama mbaya mbaya. Mbaya mbaya hiyo insemwa na Murkomen. Kama noma noma, kuna noma zaidi ya hii. Kuna noma zaidi ya hii, watu wafana njaa. Ama nyinyi hamjui kama twateseka nyinyi? Kuna noma ama kuna mbaya zaidi ya hii? Nendeni mkajipange. Na nyinyi wananchi wa pwani nawaambia, tujipangeni vizuri, hawa sio wenzetu, hawa washashiba hawa. Tujipangeni vizuri na tukizungumza tusikianeni. Hawa sio wenzetu. Hii njia hii ina usanii mwingi sana hii. Haitatuokoa. Leo Murkomen yatucheka na atatucheka tena na tena na tena. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kuwa mrefu, lakini nawaambia yale maneno ya Murkomen mwanzo yaliniudhi, nkareya sana. Na nyinyi viongozi nanyi wacheni urongo, nendeni mkajipange, mtuletee maendeleo. Na nyinyi wananchi zindukeni. Mimi siogopi kusema bwana. Wacha nseme ama niongee initoke. Yule ambaye atasikia imemuuma, niko mimi. Sina hata grili, mlango wangu ukiupiga teke tu huko ndani. Njoo nichukue nipeleke huko ukutani nikajigonge, bi mkubwa apate milioni 2, manake tangu nianze mimi kufanya kazi sijampa hata 100,000. Sasa badala ya kungoja nife na njaa ama nife na maradhi ambayo labda nitapelekwa hospitali na hakuna huduma nzuri, wewe nirahisishie tu nipeleke huko ukutani. Lakini ukweli lazima tuongee, na watu tukiongea tusikiane. Wakati umefika wa pwani, tuamkeni. Ndipo twachekwa na kina Murkomen, twakejeliwa. Wamekula wameshiba mpaka wanateuka tena, wanatuteukia sisi wenyewe. Asante Murkomen, habari zako tulizipata, twakushukuru sana. Mwambie rais twampenda. Asante sana.